Katika kuhakikisha kwamba jamii iko pamoja, leo mbele yetu tutapokea vifaa ambavyo kwayo ni vifaa ambavyo Mtanzania mwenzetu, mzalendo na mwana mapinduzi sahihi katika mkoa wetu wa Singida, naye si mwingine Mzee Tarimo Lyimo, mkazi wa manispaa ya Singida, ambaye ameguswa baada ya kuona kwamba maisha na mali mbalimbali za Watanzania wenzake zinaangamia, na hasa katika matukio ya usalama barabarani ambayo yapo makosa yanayosababishwa na binadamu wenzetu. Hivyo basi, kuguswa kwake leo ameamua alete vifaa vya kupimia ulevi. Ulevi huo ambao ni wa wanywaji wa pombe na ambao huendesha vifaa vya moto kama vile magari, pikipiki, bajaji. Hivyo basi, kwa kuona kwamba waendesha vyombo hivyo huwa na mchango mkubwa wa kusababisha ajali na hasa wanapokuwa wametumia kilevi kupita kiasi, yeye kwake akaona ni jambo zuri na la heshima katika mkoa wetu wa Singida kuleta vifaa hivyo ili jeshi lipate sasa weledi sahihi wa pale wanapotekeleza majukumu yao ya kukagua na kubaini kwamba huyu dereva amekunywa kiasi kikubwa cha kilevi na hivyo kupelekea ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani.
Lakini trafiki mwenyewe anamwambia umelewa, yeye hakubaliani. Sasa kuja kugundua kwamba ili naye aweze akakubaliana kwamba amelewa, kunahitajika vitu kama hivi. Maana alikuwa analizalilisha jeshi la polisi pale. Ndio nikaguswa, ndio nikaagiza vifaa hivi. Hivi vifaa nimeagiza 12, lakini vimetangulia hivi viwili, kuna vingine 10. Wiki ijayo vitakuwa vimeingia. Angalau itapunguza, japo sio kwa kumaliza. Na hata wale madereva wakijua ukifika mkoa wa Singida kuna jambo kama hili, kidogo wanakuwa. Tuna wito wangu kwa wadau wengine waangalie jeshi la polisi kwa mkoa wa Singida linafanya vizuri sana, hasa tangia huyu mheshimiwa aje, kazi zinafanyika vizuri, uhalifu umepungua. Kwa hiyo hata mwingine anayeguswa anaweza akafanya jambo lingine pia.
Ni waase madereva wote wanaoingia kwenye mkoa wetu wa Singida. Tuna mipaka, tumepakana na Tabora, tumepakana na Dodoma. Wakifika tu kwenye mkoa wetu, asimamishe gari, ajipekue mwenyewe, kisha ajionye, sasa ninaingia Singida. Ni kweli hivi vifaa vitatoa ushahidi wa kisayansi ambao utamuunganisha mtuhumiwa na kosa alilolifanya. Ninaamini vitatusaidia sana, na hivyo vingine vitakavyokuja tutavigawa kwenye wilaya zetu zote kuhakikisha tunadhibiti matukio ya ulevi na kuendesha magari ukiwa umelewa.